Mabinti zangu, kama mlivyosikia baba yenu alivyowaambia, kwa huu muda mtabaki kuwa nyumbani kwangu. Halafu kingine, mimi nisingeweza kukaa peke yangu kwa sababu nilikuwa nimeshawazoea. Kwa kuwa mmeshamjua baba, hapata kuwa tena na shida yoyote. Mkimmisi baba, mnaenda kumsalimia nyumbani kwake, halafu mnarudi nyumbani. Sawa?
Mama mdogo, hata mimi nina furaha sana leo kwa sababu tulikuwa tunatamani sana kumjua mzazi hata mmoja. Nashukuru Mungu amejibu maombi yetu, tumemjua baba. Hiyo ni faraja kubwa sana kwetu sisi.
Hata mimi mama mdogo binafsi na furaha sana. Yaani ilikuwa ni kilio changu kumjua baba yetu. Na imani leo Mwenyezi Mungu amejibu maombi yetu. Tumemjua baba yetu. Kwa hiyo kuhusu hilo wala hata usijali, sisi ni wanao.
Halafu kweli leo nyumbani hamna mboga. Tukisema tuongozane tutalala njaa leo. Cha kufanya, nyinyi nendeni sokoni mkanunue mboga, mimi nitangulie nyumbani. Shikeni hapa.
Mwasi, unahisi ni kazi rahisi kuacha uchawi?
Mchungaji mchawi.
Flora,
Uchawi ni gharama, na gharama hiyo imebeba damu yako. Wakati unajiunga, akikuwepo kifungu cha kujitoa. Mkuu ameniagiza uchague jambo moja kwenye mambo mawili: kutoa sadaka iliyokuwa imependekezwa ambaye ni chiliku, ama ujitoe sadaka wewe, na hii ifanyike ndani ya siku 7. Vinginevyo utakuta jambo baya. Mwasi, mimi ni mjumbe tu, kazi kwako kutekeleza.
Mke wangu, kwanza nina furaha sana kurejea katika hali yangu ya kawaida sasa. Unajua nilikuwa sijui hata mimi ni nani. Kingine mke wangu, nawishi kuwa na familia yangu hapa nyumbani kwa sababu ndio faraja pekee iliyobaki. Lakini sina jinsi, kwa kuwa mama yao mdogo naye anataka aishi nao. Hivyo kwa kuwa amewazoea, nashindwa kukataa, kwa kuwa yeye ndiye aliyewalea tangu wakiwa wadogo.
Ni kweli unachozungumza mume wangu, lakini ungejaribu kumwachia tu, kwa sababu wewe ushafahamu na unajua mahali walipo, wapo sehemu salama. Mamao mdogo hawezi kukuachia watoto mapema hivi, na ukiangalia amewalea tangu akiwa watoto mpaka hapa walipofikia. Ni ngumu sana. Ungevumilia tu, siku akihitaji kukupa atakupatia.
Kweli mke wangu, unajua mara ya kwanza sikuziona hizi busara zilizoko ndani yako, lakini leo kwa mara ya kwanza nauona uzuri wako sasa. Hata maandiko matakatifu yanasema apataye mwanamke amepata kitu chema. Mimi ni miongoni mwa wanaume ambao nimebahatika kuoa wanawake wazuri. Kwa hilo namshukuru Mungu sana. Kwa hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi sitaki tena kurudi kwenye huu uchawi. Kwa nini haya maagano yanazidi kunifuata mimi? Na tayari nimeshawaahidi watoto wangu kuwa nitakuwa mama bora kwao. Lakini haya maagano bado yananisumbua. Na mimi bado sijawa na imani ya kupingana na haya maagano. Ndani ya siku 7 nitafanya nini sasa mimi? Na mimi sitaki kuwa mchawi tena. Sitaki kabisa kurudi kwenye uchawi. Sitaki, na uchukia. Sasa hapa nitafanyeje? Kwa sababu uchawi hauna faida zaidi ya kupoteza ndugu zetu tunaowapenda. Mimi nifanye nini? Nani atanisaidia? Au nikamwambie Chiriku anisaidie? Ndio.
Wewe, huyo si nabii? Ndiyo, ni yeye. Hata hivyo nimemiss, japo ni muda mfupi tu. Twende tukamuone.
Toka lini anavaa hivyo?
Huenda amebadilisha jinsi ya kuvaa. Twende tukamuone basi.
Vipi nyinyi wachumba, mbona siwaelewi? Mnakuja anga zangu mnaanza kunishangaa, mshaniona sehemu ama vipi? We matufyo nyungu huko na huyu wanijibi mnanishangaa vipi?
Mshaniona mimi au wa wapi nyinyi eh?
Wewe ni Nabii Meshaki. Alafu unaongea lugha gani hizi hazieleweki wewe? Kwa nini unavuta sigara? Na nguo zako ziko wapi? Mimi ni Chiriku. Ulikuwa unanisaidia kila mara. Ni rafiki yako wa karibu.
Hii si hela hii. Ni 10,000. Alafu huu mguu nilikuwa naelekea sehemu sahihi ya kwenda kupata kazi, ila bahati nzuri nakutana na 10,000. Itakuwa ni nani aliyedondosha? Wakati hali halisi ya sasa ni ngumu sana kuipata 10,000. Hapa isiwe ni mtego, labda kuna watu wananichungulia. Liwalo na liwe, mimi nina njaa zangu, acha nichukue hii 10,000 nikaanze na chai kwanza.
Mimi naona sasa kila kitu kiko sawa. Tunaweza tukaenda safari yetu.
Sawa, mimi nipo tayari. Tunaweza tukaenda.
Mama. Mama. Mama, kwa nini ulinitoroka wakati tulikuwa tujafika tunapoenda? Mama, tulikuwa bustani ya mwisho tufike kijijini. Akaja huyo mvulana ukanitoroka. Kwa nini mama? Naomba tuondoke.
Wewe unamfahamu huyu?
Ndiyo mume wangu, namfahamu. Nakumbuka mara mwisho nilibeba begi lako na ndani yake kulikuwa kuna mdoli. Mimi wakati nafungua tu mdoli akatoka, akaniingia mdomoni, akatokea huyu mtoto akanambia kwa ni mwanangu, akanipeleka sehemu nisiyojua, akanipeleka kwenye mabustani, akanipeleka kijijini, alafu akanambia kuwa mimi nishawahi kufa na vitu vingi tu, yani sijaelewa hapo.
Wewe rudi ulikotoka.
Aha. Mimi namtaka mama yangu.
Unajua kuna muda ukicheka na nyani unavuna mabua. Sasa hiki kinachokustahili ni hiki.
Mume wangu, kwa sasa we hauna nguvu tena za kishirikina. Hapo inabidi umkemee, utamshinda.
Yaani unajua ni kama sielewi. Wewe si ndio ulikuwa unatusia sisi tumtegemee Mwenyezi Mungu na tumwamini, tuwe ni watu wenye busara. Yaani imekuwaje? Yani imekuwaje?
Nyinyi wa wapi? Nilikuwa na washauri kuhusu Mungu wapi? Mimi nimekulia kwenye bangi, maisha yangu ni fegi. Sasa mnavoniletea mambo ya Mungu mimi siwaelewi. Hebu ondokeni bana. Au mnataka mnautaka niwape eh? Hebu sepeni vipi wa chumba? Hebu ondokeni bana, mnaletea masuala ya Mungu Mungu hapa. Pelekeni kanisani huko kwa wachungaji, watawasikiliza hizo hoja zenu, sio kwangu mimi. Mi fegi ndo maisha yangu, bangi ndo maisha yangu. Kama mnautaka semeni niwape. Vipi nyinyi? Ondokeni bana, sebezeni huko matufyunyungu yenu. Ondokeni, wa wapi nyinyi eh? Vipi? Watu wanaharibu starehe za watu, mimi nipo zangu na kula sigara afu wanakuja wananiambia eti mimi nabii. Nabii wa wapi? Mimi tangu lini nikawa nabii, nabii witch? Ah, we vipi nyinyi? Shaniharibia siku haya. Sigara yangu ndio imeisha ifegi, sijui nikatafute bangi. Sielewi.
Au ni feki? Ngoja nikague, isiwe haina nyerere. Yenyewe hii. Sasa basi, tumbo njaa hakuna tena. Mbona kama nasikia harufu ya damu? Huyu ni binadamu atakuwa. Moyo wangu, moyo wangu, unataka damu? Najua chakula chako ni damu, acha nikakutafutie.
Ili kumshinda adui lazima niwe na imani. Kama Mungu aliamua kufuta dhambi zangu zote na kusahau maovu yangu yote, basi na imani hata hili ambalo nakwenda kulifanya sasa hivi nitakwenda kushinda. Mungu nisaidie. Bible.
We pepo, na kuamuru katika jina la Yesu Kristo, toka, nenda ulikotoka. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, toka urudi ulikotoka. Katika jina la Yesu Kristo. Kumbe kweli Mungu alikuwa na makusudi na mimi. Tazama, jaribu tu la kwanza nimeweza kushinda. Kweli nimeamini ukimtegemea Mungu hakuna kitu utashindwa.
Ni kweli mume wangu, kila kitu kinawezekana ukiwa na Mungu. Nimefurahi sana.
Sasa mke wangu, kuanzia leo silaha yangu itakuwa ni maombi daima. Basi sawa mke wangu, naona kila kitu kipo sawa, kwa naomba tuondoke.
Sawa, mimi nipo tayari, twende.
Huyu hawezi kukimbia hatima yake. Ule ni mwili, na mimi ndio mmiliki halali wa mwili wake. Namiliki kila kitu kwenye mwili wake. Sasa ngoja aje niingie niumiliki sasa. Mwasi, hauwezi kukimbia hatima yako hata siku moja. Mimi ni pepo kutoka upande wa mizimu yako michafu. Tumetoka kuonana nikakupa siku 7, lakini inavyoonekana we ni ngumu sana kubadilika. Mungu ameshaingia kwenye moyo wako. Sasa siwezi kuruhusu mtumikie Mungu na mimi nikose chakula. Mimi chakula changu ni damu. Huwa nafurahi ukiwaua binadamu na kuwaonea. Sasa kama ukiacha uchawi, mimi nitakula nini?
Flora, kwa nini msiniache na maisha yangu? Mimi sihitaji kuwa mchawi tena. Nahitaji kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi, naomba mniache na maisha yangu. Nimechoka kuutumikia uchawi. Nahitaji kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu toka mmeanza kunitumia kwenye huo uchawi wenu, sijawahi kupata faida yoyote ile zaidi ya kuwapoteza ndugu zangu na watu ninaowategemea. Imefikia hatua mpaka nimemuua mwanangu wa kumzaa, nimeua wazazi wangu kwa mikono yangu mwenyewe kupitia huo uchawi wenu.
Nelson, sisi na wewe mkataba haukuisha. Mkataba uliousaini haujawahi kuufuta kwa mikono yako. Bado tuna deni kubwa sana na wewe, kwa sababu umetumia mali zetu nyingi na bado tunadai kafara zako nyingi sana. Huyo mtoto mmoja Nelson hatutoshi. Tunawataka na watoto wako wa kike. Hakikisha unawarejesha kwenye himaya yako ili tuwachukue. Kila kitu chako tutakurudishia. Usifikiri tumemalizana na wewe kirahisi. Nataka nikukumbushe jambo moja Nelson.
Halafu mimi kwa huu wakati nahitaji kumtumikia Mwenyezi Mungu kama nabii alivyoniambia. Kwa hivyo ambavyo nimevipoteza kwenye maisha yangu vinatosha. Naomba niendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu, niendelee kuishi na watoto wa dada yangu, nawapenda na sihitaji hata mmoja mumguse katikati yao. Mimi na nyinyi tushamalizana, naombeni mniache, niacheni na maisha yangu, nahitaji kuwa huru sasa.
Hicho unachokitaka hakiwezekani. Ndio maana nikarudi sasa hivi kwenye maisha yako, kwa sababu ningekupa hizo siku 7 usingekifanya kile ninachokitaka. Mimi ni pepo, pepo mbaya nayetumia nguvu za kimbunga. Sasa acha niingie kwenye mwili wako nikutawale ili ufanye ninachokitaka.
Umenifanya nini? Naomba uniache, ushindwe katika jina la Yesu.
Tumboni kwako yupo kiumbe tunayemmiliki sisi. Tulimbadilisha kutoka kwa nabii na akawa kiumbe wetu. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba umemalizana na sisi. Huyo kiumbe anatembea na wewe sehemu zote za maisha yako na tunajua kile unachokifanya. Lakini nataka nikukumbushe jambo moja. Maagano si rahisi kuvunjika kama unavyofikiria wewe. Ulisaini mikataba yetu kwa damu yako ya mkono. Si rahisi kuvunja mkataba wetu. Kwa hili Nelson, lakini sisi na wewe hatujamalizana.
Mume wangu, vipi, mbona umesimama? Twende.
Samahani mke wangu, hii hali bado inanisumbua. Kuna vitu bado vinajirudia sana kwenye kichwa changu vinavyosababisha kichwa changu kuendelea kuuma. Kwa nilikuwa nasikia maumivu ya kichwa. Sasa hivi kidogo kimeachia. Tunaweza tukaenda.
Pole.
Sawa mke wangu.
Hivi unajua kama yule ni yeye kabisa. Sitaki kuamini kama sio yeye. Au ule msemo binadamu unasema kwamba wapo wawili wawili, lakini hapana.
Mimi naamini yule ni yeye. Hivi unajua kuwa nilikuwa nimemzoea eh? Na alikuwa mtu muhimu kwangu. Naumia kumuona akiwa hivi.
Itakuwa hii damu ipo karibu. Wewe ndo damu nzuri na ni tamu.
Vipi, unamuelewa huyu? Mimi hata simuelewi, kwanza namuogopa.
Hii nyumba inavyoonekana hawajaanza kuishi watu. Nataka nifanye majaribio ya nguvu zangu kwenye hii ardhi wanaoishi binadamu, kwa sababu sijawahi kufanya kitu chochote kibaya. Mimi ni pepo ninayetumia nguvu za kimbunga. Kwa hiyo basi, nataka nilinue hili paa kupitia nguvu zangu za kimbunga.
Niache! Unaniumiza! Nimekukosea nini? Cheko.
Mama.
We mshamba, mwachie huyo mchumba. Kwa nini unapiga wachumba wewe?
Vipi we mshamba, mbona unaonea watoto wa kike? Kama una nguvu nitafune mimi vipi? Hebu mwachie huyo mchumba aondoke. Mwache. Nye wachumba, hebu msebenze, ondokeni nyumbani. Ili niachieni mimi nitamalizana nalo. Ondokeni. Aya, unasemeje sawe mshamba? We kama una nguvu nipige mimi.
Kwa nini umepeleka mboga yangu?
We tumali kasha.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya.
Sawa leko, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Director Meshak, Director Kasaiboy Films. Nipo hapa kuwatangazia wote wanaohitaji kujiunga na sisi. Kama una kipaji na unapenda kufanya kazi tunaoifanya, unakaribishwa sana. Haswa kwa watu ambao wapo kanda ya Ziwa, kwa sababu sisi tunapatikana Geita, wilaya ya Nyang'hwale. Ewe dada, ewe kaka, kama unahitaji sanaa yako ikue, karibu Kasaiboy Films. Wewe unajua kuigiza, haujui, utafundishwa. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba au tutumie ujumbe WhatsApp, utajibiwa kwa wakati na utapewa maelekezo. Namba zinapita kwenye video na mwisho wa video namba zipo. Tunawapenda, karibuni sana.